Leo hii basi letu liling'oa nanga na kutua katika eneo la Githongoro. Ni kikundi kinachojulikana kama Runda Green Growers. Leo hii watatufunza jinsi ya kutayarisha shamba kwa ajili ya kilimo mjini na tupande mimea tofauti tofauti ili kukabiliana na janga la njaa na pia kukidhi mahitaji ya vijiji na taifa kwa ujumla. Karibu shambani tujifunze.
Kutana na Bwana Abraham Mwangi, mwanzilishi wa kikundi cha Runda Green Growers eneo hili la Githunguri. Akiongozwa na kufunzwa na Wizara ya Kilimo kupitia Extension Officer, alipata ujuzi wa kutosha na hivyo kuvulia nguo kilimo. Lakini hakuwa mchoyo na ujuzi alioupata.
Wakati nilipata huyo ujuzi 2014, tulishikana tukiwa watu kadhaa, tukawa na kikundi moja kinaitwa Runda Green Growers, na tukaendelea hivyo tukilima tukilima. Tulianza na kazi kidogo, tukaendelea tukilima tukilima mpaka tukawa na kazi kubwa na tukapata shamba kubwa, tukaanza kulima vitu different different different.
Awali walipoanza walikuwa wanachama 14 ikitia ndani vijana, na pole kwa pole wengine waliona uzuri wa kujiunga na kikundi na kufikia mwaka wa 2020 wakawa watu 22.
Mwanzo hapo kuanzia 2014 hatukuwa tumeregister, tulikuwa tunafanya kienyeji, hata akaunti hatukuwa tumefungua. Tulikuwa tukipata pesa kidogo tunagawanya sisi wenyewe kati yetu, tukipata ile tumeuza tunakusanya, ikifika mahali tunagawana. Lakini kuanzia 2020 ndio tukaregister, tukawa na certificate na tukawa members 22. Tukaenda hivyo, hapo ndio corona ilikuja ikatugonga. Kwanza tukazirai, tukakaa chini kidogo, hata ingawa tulikuwa tunalima hivi kidogo kidogo, lakini vile sababu ya social distance hatukuweza kuendelea vizuri. Ndio wakati corona iliisha, sasa tukarudi tukainuka na tukaanza tukiwa watu 22, ndio tukaanza kuendelea. Baadaye saa hiyo akajiongeza tukawa watu 24. At the present now tuko watu 24, ndio tunaendelea nao.
Baada ya kupata leseni na shamba kubwa ya kulima, basi malengo yao ya kupanua kilimo chao kilianza kuona mwanga pole kwa pole. Walianza kupanda mimea tofauti tofauti.
Tuko na sukuma, tuko na managu, tuko na spinach, tuko na cabbage, hizo zote, na tuko na greenhouse ambao tunalima hoho na nyanya huko ndani ya greenhouse.
Kabla ya upanzi, wao kwanza hupanda mbegu kwa matuta, lakini si mbegu zote. Leo wanatuonyesha jinsi wanavyopanda dania.
Tunaingia kwa shamba, tunalima, tunapiga piga hizo mamawe kubwa kubwa, shamba inakuwa soft vizuri sana. Tunaleta mbolea yenyewe, sisi tunatengeneza compost yetu. Hatuendi kununua mbolea, hatutumii fertilizer hii artificial. Sisi tunajitengenezea compost zetu. Hata ukiangalia huko unaona majani ni mingi, raw material ni mingi sana, tunakusanya tunabeba yetu. Sasa tunatayarisha shamba vizuri, tunailima, tunaondoa majani yote, shamba inabaki clean. Ndio tunaleta hiyo mbolea tunamwaga juu vizuri, tunaichanganya na mchanga vizuri, alafu ndio tunaanza kuchimba chimba tumitaro hivyo, tunaanza kumwaga mbegu juu yake. Baadaye tukimaliza hivyo ndio tunaleta maji tunanyunyizia na tunangojea zimee zikiendelea vizuri.
Kabeji, sukuma, hoho, managu na kanzira ni baadhi ya mboga zilizopo shambani humu. Basi tulitaka kujua sababu yao kuu ya kupanda aina mbalimbali ya mboga kila msimu.
Sababu ya kupanda hivyo ni kulingana na demand ya watu. Tukipanda kitu moja, unasikia huyu mtu anakuja anasema mimi nataka sageti, sageti hatuna. Mwingine anasema tuko tunataka cabbage, cabbage hatuna. Mwingine anasema tuko na sukuma na pengine tumepanda managu. Sasa tukaona juu tuko na shamba kubwa, tusitegemee kitu moja, tunapanda kulingana na demand ya customer. Huyu akikuja na saga, yani hatutaki mtu akuje arudi na pesa yake.
Juu sisi tumepata kwa sababu ya pesa.
Mahali wanapolima wamezungukwa na wanakijiji wengi sana, hivyo kufanya kazi yao ya kilimo kuwa rahisi sana wakati wa mauzo.
Market yetu ni mzuri sana, hata hatuendi kutafuta. Tuko kwa kijiji ya Githongoro slum, hao pia wanakuja tu kununua. Kuna wale tunauzia wholesale na kuna wale tunauzia bei ya retail. Hao wote ndio makastoma wetu. Hatuna shida ya kwenda kutafuta soko mbali. Soko iko hapa tu na tunafurahia hiyo tukiuza.
Zamani wakulima wengi walikuwa wanazingatia kilimo kwa ajili ya lishe yao na jamii yao tu. Hawakuwa wanajihusisha na kilimo biashara ili kupata fedha na pia chakula. Wakulima wa sasa, kwa kutokana na mafunzo na teknolojia nyingi za kilimo, wamebadili maisha yao.
Tunalima tujaze mfuko. Sasa lazima tuwe na kila kitu. Tunaangalia shilingi ya huyo customer anakuja na hatutaki tuipoteze, kwa sababu wakati huu tunalima kilimo biashara ambayo tunataka tujaze mfuko. Na ukiangalia vile kuko kazi haipatikani hivi rahisi rahisi. Ndio hivyo lazima tutafute mahali kazi inapatikana. Shamba tumeona inalipa, na sioni kama kuna kazi inaweza lipa kuliko shamba. Shamba inalipa vizuri sana. Na ningehimiza wengi waweze kuingia kwa kilimo na tuje tuwafundishe na waweze kulima. Hata kama uko na kashamba kidogo, tuko na no innovation mingi sana. Unaweza kuja tukufundishe vile utalima mboga zako, vile utalima kilimo biashara na uweze kuinuka na kuendelea.
Kutokana na semi za Abraham, tulitaka kujua kwani hapo awali alikuwa anafanya kazi gani ambayo haikuwa inamkimu vizuri.
Zamani nilikuwa nafanya kazi ya mijengo, na ambao kazi ya mijengo iko na challenge sana. Juu sasa lazima utembee safari mbali, uende ufanye kazi ngumu, unaenda kuinua mawe, unatembea pengine umekosa, umezunguka. Unaona hiyo haisaidii. Lakini wakati nilipata kashamba kidogo hivi nikaanza kulima, nikaona kumbe hii kashamba inalipa vizuri sana. Nikaanguka nikachukua jembe, sikuogopa, sikusema nitachoka. Nikainua nikaanza jembe. Na wakati nilianza na hiyo kashamba kidogo, yenyewe niliona siendi kununua mboga, siendi kununua kama ni maziwa inatoka hapo, sukari inatoka hapo, majani inatoka hapo. Hey, kagundua we, kumbe hii ni kazi mzuri. Sasa nikawachana na mjengo, nikaingia hapo, nikaanza kulima sasa. Watu wengi wakavutiwa, wakaanza kuniangalia. Juu mtu akikuja napata boga imenawiri vizuri sana, niko na kaspinach, niko na kasukuma, terere, managu, kamoja kamoja hivi. Mtu ananiambia, "Hey, nipatie kidogo, niuzie ya mbao." Ninamuuzia ya mbao, nikaona ai, kumbe kweli naweza pata pesa hapa. Ndio nikaanza kupanuka kidogo kidogo mpaka nikainuka, nikafika mahali nimefika saa hii.
Kumbuka kutayarisha shamba lako kabla ya upanzi. Wateja mbalimbali wana mahitaji mbalimbali ya mboga, hivyo ni jambo la busara kupanda mboga aina mbalimbali ili kukidhi mahitaji yao, na pia usikose wateja shambani mwako. Basi wacha mie nimeze mate, kisha nikirejea tutaangazia kilimo katika kijumba au kipenda greenhouse.